Laana, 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 laana ya kijiji, iyo laana,
Shoga, hizi nywele hizi zinatisha shogangu, mba mwenyewe. Yaani kuosha mwenyewe mvivu. Unashinda kuosha.
Bwana, mimi sina hela za kuoshea nywele.
Ndio shogangu. Kama unavyojua mwenzio, nampenda sana Oscar. Oscar amekuwa ni mwanaume anayetesa sana moyo wangu. Kila nikimfuata kumweleza hisia zangu, amekuwa ni mwanaume ambaye anisikilizi kabisa.
Makubwa mapenzi hapa kijijini. Rafiki yangu, usifanye mambo mengine ukaachana na mapenzi.
Ni kweli shogangu unachokiongea. Unaongea hivyo kwa sababu hujai kupenda. Mapenzi yanatesa shogangu. Nampenda sana Oscar mwenzio, nifanye nini shogangu?
Nampenda sana Oscar, nifanye nini mwenzangu? Hebu nisuke nywele huko mwenzio.
Nilikuwa nakwambia tu shogangu, ushauri.
Una shida gani wewe keka? Una shida gani mdogo wangu? Mbona unakuwa hivyo? Mbona unakuwa ukweti? Nini?
Dada, nimeshuhudia kwa macho yangu mtu akiuawa pale kisimani.
Kuuawa? Ona sasa tumeleta umbea mwingine. Uongo wako ulionao. Umeshinda maneno ya kuongea mpaka kuja kusingizia mtu kuwa anauawa kisimani. Kweli mdogo wangu?
Dada, nimeshuhudia mtu anatolewa utumbo. Utumbo. Na yule mtu sio wa kawaida. Anakula lile utumbo. Ni damu inatoka, inatoka. Anapokuwa mtu sio wa kawaida dadangu.
Shoga yangu, unaona sasa? Unaona? Uongo yeye, umbea yeye, kila kitu yeye hapa kijijini. Na ananidhalilisha hatari. Hizo taarifa je ni za kweli?
Lakini Nuru, kwenda tumsikilize, unaona anaongea na ukweli ndani yake. Unakumbuka wiki mbili zilizopita mzee Juma naye aliuawa kikatili hivyo hivyo na kichwa mua tukikijua. Na anapoongea huyu ni hivyo hivyo. Aliuawa hivyo hivyo kikatili na kichwa mua tukikijua mpaka leo. Tumsikilize, ona ni ukweli.
Basi kama anaongea ni ya kweli, basi tuende kwa mwenyekiti tukamuelekeze.
Bado kwa mwenyekiti.
Tunaenda kwa mwenyekiti. Ona hapo taarifa ziwe za uongo.
Laana, laana ya kijiji, laana, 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 laana ya kijiji, iyo laana, laana.
Asanteni sana kwa kuniletea hizi taarifa. Alafu pia mwatangazie na wanakijiji wote wasiwe wanatembea mmoja mmoja, wao wanatembea wawili wawili huko kisimani kwa ajili ya usalama zaidi. Na mimi nitalishughulikia hili jambo.
Laana, laana ya kijiji, laana, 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 laana ya kijiji, iyo laana, laana.
Nuru, habari yako?
Nzuri.
Pole na mlima wa Kisimani, maana ni mrefu kweli.
Asante.
Nuru, samani, nilikuwa naomba hata dakika moja tu niongee na wewe.
Nakusikiliza.
Nuru, unajua nikikuonaga najisikia amani sana kwenye moyo wangu, maana kwa jinsi ulivyo kweli Mungu kakuumba, na nadhani alikuumba Jumapili, siku ambayo ametulia kabisa. Nuru, yani nadhani ile siku Mungu alichukua mpaka ule udongo uliobakia bakia alioumbia wanawake wengine akakumatika wewe, yani kwa jinsi ulivyoumbika. Da, nisijezungushe sana Nuru, kiufupi umeziteka sana hisia zangu, yani nashindwa hata nisemaje. Nuru, nakupenda sana, yani nilikuwa naomba hata angalau unikubalie ombi langu.
Laana, laana ya kijiji, laana, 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 laana ya kijiji, iyo laana, laana.
Mmaliza. Nikajua umenisimamishia jambo la maana sana. Kumbe ni kuhusu kupenda. Mwenzio sifuatilie hayo mambo. Niko mbali nayo na siyataki. Tena ukome kunifatafata. Ukome kuanzia leo.
Nuru.
Ona unapenda usipopendwa moyo, ona unateswa moyo, una cha kufanya moyo, umebaki doro moyo, moyo, moyo wangu, moyo, moyo wangu, moyo, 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 moyo. Basi tulia moyo wangu, tulia moyo, tulia moyo, moyo, tulia moyo. Ah, haya ni machozi yangu moyo, sio mwingine.